Bali ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Karibu sana katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Leo nataka nije na mada moja kubwa. Nataka niwaulize, mke ni nani? Watu hujue hawajui maana ya mke ni nani au mke ni nini. Sasa leo nataka nikwambie mambo machache tu yanayozungumzia kuhusu mke. Mke si mkeka, jifunze kumweka. Yaani mke wako sio kwamba umemgeuza kama mkeka basi wewe unamweka tu ovyo ovyo, mradi tu kwamba umetupa hata pale popote pale. Hapana. Mke ni piko, mke sio jiko. Namaanisha kwamba mkeo anatakiwa kulembwa au ajilembe. Sio kwamba yeye ni kazi yake ni kukupikia tu, hapana. Mke ni mpenzi wako, mke sio mfanyakazi wako. Mke mpende, usimtende. Mke mlishe, usimtishe. Mke yake adhabu ni kumpiga kwa dhahabu. Mke ni mwanandani wako, sio mshindani wako. Mke ni kama ua la bustani, ukilitunza litachanua. Mke ni mama akuzalie na wana ili uitwe baba. Mke ni taa, ukimkosa utataa. Mke ni mliwazo wako, mnunulie mavazi. Mke ni stara, ukimkosa ni hasara. Mke ni mwalimu, usichoke kujifunza. Kwa mwanamke yule ni mke wako, kila siku unajifunza jambo jipya kutoka kwa mkeo. Kwa hiyo usichoke kujifunza. Siku unaweza ukaleta maharage akakwambia maharage hali, usinune, jifunze kwamba anapenda kitu fulani, anapenda hivi, hapendi hiki. Ndio maana tunaita kwamba mke ni mwalimu, na wala tusichoke kujifunza. Huyu ndio mke mwema. Ukiyapenda yachukue, usipoyapenda basi acha yapite. Mke ni nani? Mke si mkeka, jifunze kumweka. Mke ni piko, mke sio jiko. Mke ni mpenzi wako, mke sio mfanyakazi wako. Mke mpende, usimtende. Mke mlishe, usimtishe. Mke yake adhabu ni kumpiga kwa dhahabu. Mke ni mwandani wako, sio mshindani wako. Mke ni kama ua la bustani, ukilitunza litachanua. Mke ni maana au ni mama akuzalie na wana ili watoto wakuite baba. Mke ni taa, ukimkosa utahataa taa. Mke ni mliwazo wako, mnunulie mavazi. Mke ni stara, ukimkosa ni hasara. Mke ni mwalimu, na wala usichoke kujifunza. Huyu ndiyo mwanamke. Asante sana. Usisahau kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza zaidi. Lengo ni kujua mke ni nani. Wanaume wengi tupo na wanawake, lakini hatujui wanawake ni kina nani. Asante na karibuni sana.
Goodbye.